Leo katika entertainment ni kwamba kuna hii habari inayotrend sana kwenye mitandao ya kijamii inayohusu hawa wanamuziki, hususani inamuhusu sana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi, lakini pia ni mwanamuziki mkongwe sana Tanzania, East Africa, lakini pia na Afrika kwa ujumla, na huwa kuelekea duniani, kwa maana anazidi kupambania muziki wake uweze kutoka. Na hizi siku za karibuni kulikuwa na mwaliko wa Diamond Platnumz huko nchini Kenya, ambapo alitakiwa akaperform kwenye Furaha City Festival. Kulikuwepo na hiyo festival ambayo ilikuwa imeandaliwa hapo nchini Kenya, na wasanii tofauti tofauti walitakiwa kuwepo kwenye hiyo tamasha. Lakini Diamond kutokana na kwamba kuna changamoto, aliona kama hazitamfavor kwenye kazi yake ama kwenye career yake ya muziki. Kama unavyojua Diamond Platnumz anapenda vitu vizuri, lakini pia hapendi changamoto ambazo zinaweza kumfanya asifanye vizuri, lakini pia ikamwekea kashfa na kwenye tasnia yake ya muziki huwa anapenda vitu classic. Sasa hii imekuwa ni vita sasa. Ni kwamba kati ya Tanzania na Kenya sasa imekuwa ni vita kutokana na vijembe ambavyo wanarushiana nchi ya Kenya lakini pia na nchi ya Tanzania. Tukianza na huyu Willy Paul Msafi ambaye ni mwanamuziki nguli sana kutoka huko nchini Kenya. Ameandika kupitia Instagram yake, kaandika Tanzanian artists being given priority at this event. This is sad. Mbona Wakenya wanadharauliwa mbele wa Bongo? Aliandika hii kupitia peji yake ya Instagram. Aliona kama Watanzania wanapewa vipaumbele katika hilo tukio la Furaha City Festival. Aliona mbona ni huzuni, this is sad. Mbona Wakenya wanadharauliwa mbele ya Wabongo? Aliona kama Wakenya wanadharauliwa. Sasa hii ndiyo posti ambayo imeleta changamoto, lakini pia imeleta kama vita kwenye hii tasnia ya mziki ama kwenye ile tukio ambalo lilikuwepo hizi siku za karibuni. Na ukipitia baadhi za comment, kuna mmoja aliandika kupitia hiyo peji ya Willy Paul, aliandika fanya mziki mzuri kijana. TZ artists kupewa priority haiji bure, they are in another level. Look at Simba, he's number one in East Africa right now. Afu jiangalie wewe, yani hata Marioo tu homwezi. Acheni kulalamika nyie wa Kenya, toeni ngoma kali. Mbona Bien akija TZ huwa anaua? Cause he is doing the best bro. Stop complaining, just do your work. There is TZ. Kwa hiyo huyu ni kama alimcrush. Lakini pia kuna replies, watu walireply kutokana na hiyo comment. Mwingine amesema mshow atulie, hajui English. Lakini pia mwingine akasema we Kelvis aliye comment akasema we pumbavu sana, msanii yuko TZ pekee ni Alikiba. Okay, anyway, wapumbavu na wale ambao hawaelewi mziki ndio wanasikiza ujinga za Domo. Otherwise Pozee msanii mkubwa sana hata kushinda Domo, yani wanamaanisha Diamond Platnumz. Bwana we, mambo yamekuwa ni mazito. Lakini kuna huyu mwingine aliandika so stupid kuwa kubondi issue zenu za mziki na uraia. It's never about Tanzanian and Kenyans, it's all about Willy Paul, Zuchu, Diamond and how coordinators wa tamasha. Utanzania, Ukenya ni vitu vikubwa kuliko hayo mambo yenu kwenye mziki. Settle your issues and don't drag countries kwenye issue ya nani apande jukwani. Tuna mengi ya msingi ya kimataifa. Wawili kurushiana leo unatia chuki ya kichochezi kwenye swala nani apande jukwani wa kwanza. Very stupid. Sijui wakati unaandika ulituonaje, una adabu. Ko bado kwenye comment section wanamlaumu Willy Paul kwamba ni kwa nini sasa awe na chuki kama hizo, kwa nini agombanie priority ya kupewa mtu akaimba kuwa kwanza jukwani. Wanaona kama so those are nonsense. Kwa hiyo baadaye sasa tukija Tanzania, kama unavyojua kuna huyu ndugu yetu anaitwa huyu anaitwa Mwijaku. Mwijaku hajawahi kaa kimya, na kama unavyojua kwamba yuko tofauti na Diamond mara nyingi, lakini kupitia hii post kupitia hii inayoendelea na kutrend, aliona asikae kimya na akaandika kabisa kwenye peji yake, Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya, hasa wewe sijui yule Paulo Unajifanya mjuaji mziki hujui. Put some respect kwa Mwambinyo. Nani msanii yeyote anayekuja kutoka Tanzania? Aliandika hiyo kwamba Wakenya mtobadilika in case kama mtaendelea kuwa na dharau, lakini pia na roho mbaya na ujuaji. Ili kupitia hizo hiyo post leo post Mwijaku, kuna wengine pia wakaja na kusema mimi sio producer wala siujui mziki, ila ngoma ya Louis FT featuring Chino Kidi mkimuona bonge la jimbo. Muona bwana. Lakini mwingine akasema Mwijaku pumzika kidogo kaka, unachoka sana muda wote upo Insta, unalala saa ngapi baba? Hizo ni baadhi ya comment ambao walikuwa wameandika. Lakini pia kuna mwingine akaja akaandika akasema huyu jamaa nyimbo zake ninazojua mimi ni tano tu, mbali kuimba na Nandy Haleluya na Njiwa, moja kuimba na Rayvanny, moja kaimba na Gucci, moja kaimba na Marioo na like that. Kama kuna nyingine nzuri zaidi ya hizo please ishtueni. Kwa hiyo unakuta bado watu wanamlaumu Willy Paul kwa sababu nimeangalia kule, lakini pia na huku bado anamlaumu Mwijaku kula Diamond kalanga na kuja kulipa mimi na Onesmo. Somebody commented on this post. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, unaona sasa kabisa kwamba hali ndo ilivyo kwenye mitandao ya kijamii, ni kwamba kuna ugomvi mkubwa, inaonyesha kwamba watu hawajaridhika na alichokiposti Willy Paul, kuonesha kama labda kupewa mtu kipaumbele kwenye kuimba namba moja imekuwa shida. Basi watu hawajakubaliana nacho. Wewe kama mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV unaandikaje na unasema nini kwenye comment hapo hivi? Au unaonaje kuhusiana na Diamond kususia lakini na ugomvi ambao unaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii? Lakini nikukumbushe tu kama ulikuja subscribe kupitia akaunti hii, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.